Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Octopizzo na the new album inaitwa In the Meantime. In my last video niliwashow vile Octo who bought views, alibuy views za hii doba inaitwa Pupa, ni a part of the album. Yeah, but anyway, niliona hiyo video ilipata traction kiasi na nilikuwa nimesema ikipata traction nitawafanyia album review. Album yenyewe ni kali, inaitwa In the Meantime. Cover art ni mapanga le. Cause mi ni msee wa Spotify, nataka tuifuate na hii order ya Spotify. Number 1 kuna track inaitwa Bedbugs, my favorite track kwa album. Ngoma yenyewe ni ya dakika 7 manze, kama mixtape. Yeah, instrumentals ni mbaya. Yeah, Octo anasema that life is a bitch but I'ma have sex with it. Hii ngoma iko na rhymes noma. Octo ana rhyme reflex na lift yet. Ni mbaya. Then napenda melodies Octo ameset kwa hii beat. Producer apewe flowers manze. I think hii beat ni ya DJ Pinye. Then kuna hii line nyingine ya Octo alinibamba, anasema that na creep walk na wasee wa Red Cross. You still a hoe with your legs closed. Then kuna hii bar Octo anasema that unajianika kaa nguo, you like to be online. Get it? Hanging line na online kwa mneti. The other meaning ni nguo venye unaanikanga kwa hanging line, so ziko online. Ah, ni noma. Yeah, then kuna hii ingine funny, Octo anasema that unanyesha on the first date. Msupa, that's a red flag. Get it? Vile madem hutuchocha wananyesha, hiyo ni red flag on the first date. Na pia red flag ile ya kunyesha obvious. Venye nimewashow hii beat ni ya Pinye. Hata kuna hii line Octo anasema hii beat ni ya Pinye, let Motif know. Na pia kuna line nyingine Octo alisema Mustafa anajua I'm naughty with these flows. Get it? Mustafa vile wana date na naughty flow, so ako naughty na hizi flows. Ah, ni noma. Actually napenda hii wordplay ya Octo kwa hii ngoma. Haya, number 2 kuna track inaitwa The Best featuring Nade ama ni Nad sijui. Yeah, verse ya huyo dem na voice yake ni so unique. Yeah, ni zile tracks za bedroom. Kumbe Octo hulamba pudesh manze. Kuna line anasema ati open your legs let me eat. Yeah, but haina mabars ama maflows, ni zile tu mangoma za bedrooms. Haya, number 3 kuna track inaitwa Mia More featuring Mary Olive. Kuna line anasema ati na speed wave ka Moses. Wewe, but hook si creative, imesaidiwa na voice ya huyo dem. Na kuna hii line nyingine anasema locksmith cause I got the keys. Ya number 4 kuna track inaitwa Pupa. Pupa ameishutia hadi visuals na akabot views, iko over 600K views. Hii track haikunibamba, iko chini. Ati zima wote firefighter, zile maflow za Octo za ufala. Then chorus ni acha pupa tu, nothing creative. Haya, number 5 kuna track inaitwa Hustle. Instrumental kama kawa ni kali, but mistari hazikuwa na buzz ama wordplay. Ilinibo ati I'm Biggie and Tupac, Nipsey with the hustle. Yani tu ilikuwa hivyo. Pia hook si creative, ni repetitive tu. Haya, number 6 kuna track inaitwa International. Hii hata siwezi review, iko chini. Lines basic, hook pia iko chini. Yeah, ni ile flow famous tu ya Octo. No, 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 no. No, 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 no. Yeah, number 7 kuna track inaitwa No Oscars. Hii pia ni ya 5 minutes, ni refu. Octo anasema that analeta the real 80s but bado ana mumble. Anapiga flows za ngoso but ana mumble on some verses. Yeah, Octo asituchoche ati hataki Oscars bana. Haya, number 8 kuna track inaitwa Oliver Kahn. Hii ni track ya vibe tu, so nothing much. Inakaa ile ngoma yake alifanyanga inaitwa Sijawahi. Na sijawahi, sijawahi. Yeah, bila kalamu bado nalipwa pension. Hiyo ndo line ilinibamba kwa hii song. Ilikuwa tu song ya vibe, nothing much. Kwa hii album ni track tu ya kwanza kali.
Hizo zingine ziko tu mid, zingine ziko chini. Actually, kama nilikuwa ni rate hii album, ningeipea 4 over 10, na hiyo 4 ni ya Bedbugs. Mafans wa Octo walikuwa nasema views za Pupa si botted, but obvious ni botted. YouTube hawawezi kupea recommendations ati upate views 1 million in 3 days na hiyo ngoma si famous na tukose kuijua kwa grao. Authentic views ni kama hii ngoma ya Bien wametoa na Alikiba inaitwa Finale. Iko number 1 trending Tanzania na Kenya. Kwa hivyo hiyo ina make sense hata ikipata 1.3 in one day. Ya, na pia kuna ngoma Octo alikuwa naongea huko katikati akasema that wasanii wanakulia upcoming, that hawawasaidii, ni kama kuwatumia ili ngoma zao zi blow up, but pia yeye si alitumianga Sailors kwa ile ngoma ya Wakeridho, hakuwapea hadi split sheet, alienda na pesa yote. Yeah, but Octo huwa ananunua views, lakini akiwa kwa Iko Nini alijitetea, huwa na promote ngoma zake Europe na audience ya huko nje inaweza kuwa ni promo, cause hizo sio authentic views. Yeah, anyway, make sure umesikiza hiyo album inaitwa In the Meantime, na kama umeisikiza niambie venye unaweza irate. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.